Unaona hii hapa. Hii ni kadi ya Yanga. Sasa hii kadi faida yake ni kadi ya benki. Ukitaka kwenda benki unaitumia. Ukitaka kwa mfano nimekuja hapa kwenu Kendo hapa pale nimelipia na hii.
Sasa
Ukitaka kwenda Yanga sasa kwenye tawi, unataka kugombea, unataka kupata zile faida zote za Yanga.
hata Ali nimemsikia kwenye kuwekeza mafuta, kuweka mafuta unatumia.
Ehe, unatumia.
Leo nilikuwa naye namsikiliza.
Uko unaangalia.
Naiangalia alipokuwa kwenye sheli pale, anasema tumieni hizi kadi za Yanga ambazo sehemu yoyote, hoteli, si sehemu gani, sehemu gani yoyote. Yani Yanga kila kitu hapo tumefika.
Sasa wewe inabidi sasa, sijajua unatumia benki.
Niko na CRDB Bank.
Sasa inabidi siku moja ukipata muda uende CRDB. Mwambie bana, naombeni kadi ya Yanga kama ile ya Privaldinho. Umeelewa?
Hapo
Naomba kadi ya Yanga kama ya nani?
CRDB.
Naona wahi kazini bwana. Ni shughuli yako.
Ah, wewe umeshafurahi, ndio aende.
Ah, okay. Unaomba kadi kama hii kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zako ziweze kwenda.
Asante.
Na ukiwa nayo hii pia umekuwa unaisaidia klabu yako.
Asante.
Kwa sababu ile 24,000 ambayo unalipia ndio inakwenda kusajili na kuwalipa mshahara kina Pacome. Sio umeona Pacome huko?
Yaani juzi na mwenyewe na Zuzu mwenyewe Pacome Zuzu na yao yao jeshi.
Nazo. Unaona? Uliwaona.
Hapo kama si Yanga.
Sasa wale wanalipwa hela nyingi. Sasa ile hela yako wewe ndio inakwenda kuwafanya wale waendelee kubaki.
Asante.
Kwa hiyo nakuomba sasa na wengine ambao wako Zanzibar, Tanzania.
Yapo matawi mbona? Jana umekuja huku tu lakini kupeleka mpaka kwenye tawi la Yanga sasa ambao tumefungua wewe Nungwi.
Ah, kumbe na tawi unalo. Ah. Basi wewe mtu mwema sana. Wewe mtu muhimu sana.
Na tawi la Yanga Nungwi lipo.
Wasalimie wana Yanga pale. Wasalimie.
Kila kitu poa, yani tumekubali wenyewe Yanga.
Mwaka huu bingwa.
Viva Vinyo!
Asante sana.
Asante. Okay.